Habari gani mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, juzi tuweze kuwapatia wana Together moja kati ya taarifa kwamba Mwijaku anasema Uncle Shamte kafukuzwa na Mama Dangote kwa sababu no, hajafukuzwa na Mama Dangote, amefukuzwa na Diamond kwa sababu ni mtu ambaye anajaza choo tu.
Mm. Mm-mm. Diamond. Mm. Alikuwa mama yaani Diamond alikuwa anataka atoke.
Alafu mama
Yaani kwamba mama huyo mzee mimi simuelewi, naomba atoke kulingana na Mwijaku, lakini mama Dangote ambaye ndio mwenye mume sasa akasimama na kaanza kumwambia huwezi, huyu inabidi muheshimu, huyu ni babako hata kama mnalingana, kulingana na Mwijaku, sio sisi jamani.
akawa anamkingia kifua.
Hata kama mnalingana kiumri, huyu ni babako inabidi muheshimu. Sasa Mwijaku asema hivi kuna kwenda ndani yake au tunaamua tu kuongea hivyo ili kuweza kusukuma siku na peji yako ipate followers wengi. Wapi? Watu wakataka kujua ni wapi kan
Bwana, tumuulize jamaa yetu huyo. Wewe unamwona eti Uncle Shamte anategemea ile familia kuishi?
Huwezi kusema kwamba anategemea kuishi kwa sababu kabla hajaingia kwenye familia pia alikuwa na maisha yake, lakini sasa huwezi kukataa pia ukweli kwamba baada ya kuwa ameingia kwenye familia ile, kwa namna moja au nyingine maisha yake yamebadilika, kwa maana kama amekuwa bora
Yeah.
Okay.
zaidi alivyokuwa mwanzo.
Mwanzoni.
Kwa sasa kama hizo tetesi zipo japokuwa hazijaidhinishwa wazi, lakini hata kama zina ukweli ndani yake, wewe mtoto unaingiaje mahusiano na mzazi wako?
Yeah, of course huwezi inakuwa sio, lakini kwanza
Yaani huo
Ndio maana sasa sisi tukawa tumesema kwamba Diamond hawezi kuumizwa na mtu mmoja kula chakula.
Yaani ni kwa namna yote, yaani ni baba anakula chakula kule.
Kwa level iliyofikia sasa hivi Diamond aanze kuwaza eti baba anakula chakula.
Yaani ni kitu, yani kwanza ni utovu wa nidhamu uliopitiliza, kitu ambacho hawezi hata kufikiria kufanya hivyo.
Kwanza hawezi kufanya hivyo.
Kwa sababu ikiwalisia ukiangalia Diamond Platnumz maisha ambayo ametengeneza, amewekeza sana kwa mama yake, kwa maana ya kwamba yani Mama Dangote leo hii hata hasidhani kwamba eti yupo kwenye hali ya kwamba akitaka kufanya kitu amshirikishe Diamond kwa maana kwamba pesa.
Yeah. Diamond, yeah.
Maana yani Diamond amewekeza fedha nyingi kwake na kumpa miradi mingi ambayo inajiendesha yenyewe.
Okay.
Kwa hiyo Mama Dangote ana uwezo sasa kuishi hata miaka 3 bila kuomba hata shilingi 100 Diamond Platnumz.
Labda Diamond mwenyewe amue acha tukampe mama.
Na yaani ajisikie kama yeye zawadi, maana kibaki asili anampa tu zawadi, lakini sio kwamba eti oh sio pesa chakula, oh sio pesa nini eti Diamond anatoa, ni uongo.
Mama yuko vizuri. Okay.
Kwa sababu mama asema Dangote sisi yuko fresh.
Kweli.
Miradi ni mingi kama zile zilizokuwa nakwambia kwamba Dar es Salaam pia na nyumba zinazopangisha zaidi ya nyumba 70.
Kwa nyumba nyingi sana.
Na sasa tunaambia hivyo japokuwa hatujawahi kuonyesha uthibitisho, lakini naambiwa na nyumba zaidi ya
Uhakika kwamba hii hapa ni kweli, lakini
Machawa.
70.
nyumba kwa sababu unajua hata mimi huwa nataka kuamini kwa sababu Mama Dangote mara nyingi namuona yupo site anasimamia nyumba, yani basi nyumba za nani?
Iko site anasema nyumba sijui
Kwa mama ni dalali? Hamna.
hapana.
Mama anakwenda uone hizo ameshaamua kuwekeza kwenye nyumba, kwenye ujenzi kwamba hizi kwamba ipo siku
Kuwekeza kwenye ujenzi, kwenye nyumba, kwenye ujenzi na real, I mean uwekezaji wanaita real estate business, yani uwekezaji wa hizo nyumba na viwanja ni uwekezaji wa kudumu, kwamba sababu unajua pesa ya muziki haidumu kwa sababu inakuja na kuondoka.
Yep. Kweli.
Na inaweza kitu kizuri sana kwa sababu pesa ya muziki ni kwamba wanamuziki wachache sana duniani ambao waliweza kubaki kwenye peak, kwamba wamekuwa wakubwa mpaka wanazeeka ni wachache, ila wengi atakaye kwenye peak miaka 5 10 siku atapotea.
Ya kabisa. Kweli. Kweli.
Na ile ya muziki inavyokuja ni hivyo kwamba leo mpige papa imeingia milioni 100, kesho mia ngapi, kesho mia ngapi, kile pesa ambazo zinakuja kwa mkupuo.
Kwa mkupuo.
Sasa ukiweza kuzifanyia kitu ambacho kitadumu, kwa mfano level kwanza sasa hivi kwamba unapofanya business ya nyumba ni kwamba nyumba unajenga, ukimaliza kujenga kila kitu imekamilika, pap, inapanda thamani.
Yeah. Inapanda thamani. Imejenga kwa milioni 100, 200, 200, 300.
Utakuja kuuza milioni mia ngapi? Kwa hiyo leo anapokea tu kodi kila siku. Kwa hiyo ni pesa ipo, pesa ipo. Kama pesa ipo inaweza kusema eti oh si Diamond analalamika anakula, hapana, hapana, hapana.
Okay.
Mimi kwangu mimi hilo siafi.
Sasa Uncle Shamte bwana akaamua kumjibu Mwijaku kwa kukubaliana naye.
Okay.
Amemposti Tiffah alafu akaja akasema ukinitoa nduki na wewe sijui itakuwaje. Yaani kwamba wameshanitoa nduki kutokana na maneno,
Kwa sababu upande wa pili huku ushaitoa nduki ya watu kwamba je, na wewe sasa ukifikia point ukasema Tiffah na wewe ukanitoa nduki sitakuwaje?
kwa sababu Tiffah ni kama vile mke wake
Mke wake wa mababu, babu na watoto wajukuu zake wa kike ni mke na mme.
na mjukuu. Huyu hapa anasema kwamba kumbe umetolewa kweli, pole anko, nikajua mtarudiana tu, kwamba najua mtarudiana tu. Aise, kumbe Mwijaku yuko sahihi.
Kwa watu
Kwani kwenye hizi picha za birthday party ya Diamond Platnumz ambaye mama yake alikuwepo, Uncle Shamte alikuwa yupo?
Uncle Shamte sijamuona, lakini Uncle Shamte pia alimuishi Diamond na akaandika ujumbe kabisa kwamba Diamond heshima na nidhamu alionayo, yani unajua zile yani ni mtu ambaye anamkubali.
Hajaonekana sababu niliona
Anasema kwamba heshima ndo kitu kikubwa sana ulichojaliwa, na hii huwa naiona inatoka ndani ya moyo wako. Mungu akutunze sana sana mwanangu.
Kwa hiyo unaona, yani hiyo tu ni jibu tosha kwamba bado yupo na Uncle Shamte. Sema tu ni maneno ya watu wa Instagram. Unajua bana, kila mtu ana peji yake, anaamka asubuhi kwamba aisee, kwa sababu anafuatiliwa na watu akaamua anatangaza tangazo aisee, jamani Diamond kafanya hiki na hiki, Diamond. Kwa hiyo
Hebu tukija upande wa pili sasa, hebu tuashumu sasa kwamba unajua sema kama lisemwalo lipo, kama halipo linakuja.
Okay. Sawa.
Hebu tuashumu. Okay, mimi kitu ambacho tunaweza kukikataa ni kwamba kusema eti sababu eti ni kwa sababu tu anakaa pale anakula picha ni tena kwa neno, kwa sababu yeye ana shughuli zake anafanya.
Anakula. Sawa.
Ana shughuli zake anafanya tangia hapo kwa nazo, huwezi kusema tu hivyo.
Asiwe na shughuli zake anafanya. Kweli.
Lakini ikitokea kwamba kuna mtafaruku umetokea baina yake sasa kuna nini hatujui, yaani kwamba je, ikija kudhibitika ni kweli kwamba sasa hivi Uncle Shamte si sehemu tena ya familia ile, kwamba yani hawapo tena karibu na Mama Dangote kama sasa hivi, kwamba swala hili likitokea, sababu hasa inaweza kuwa ni nini ambayo inaweza kupelekea sasa kwamba sasa hivi Uncle Shamte kuachana na Mama Dangote?
Ya, okay. Kweli. Sababu ya kupeleka mbona
Haipo sababu, yani hawa labda tu itokee kwamba wana wametengana, sijui kwa nini, kwa sababu si watu ambao unaweza kusema labda watasalitiana, si vijana tena.
hamna sababu. Yaani Labda Uncle Shamte, unajua mwanaume anakuambia mwanaume yeye bado yule anaweza kachukua hata mtoto hata ambao mwaka wa kwanza chuo, bado yule mzee yule, sio kwamba ni mzee kwamba hana nguvu tena.
Ng'ombe bado sana.
Inawezekana kwa sababu anaweza kamchiti akamsaliti na mtoto mdogo anaingata na hata kina Tanasha hivi, yani umri wa kina Tanasha inawezekana. Kwa lakini sasa kusema kwamba kama anavyodai Mwijaku eti sababu hiyo ya mambo ya msosi, mambo ya nini, Diamond kamind alafu Mama Dangote akasimama kumtetea mume wake, hiyo ni tetesi za watu.
Hawa sidhani kama sasa hivi tena wanaweza wakaacha. Nani, hiyo ni kitu cha kufikirika sana.
Yeah, japo inawezekana
Mara ya mwisho Mama Dangote, mara ya mwisho Mama Dangote kumposti imeni Uncle Shamte kwenye peji yake ilikuwa ni lini?
mara mwisho
Yaani kuonekana, unajua nilikuwa nakumbuka, ninapokumbuka ni Mama Dangote na Uncle Shamte, yaani ilikuwa ni watu ambao hawawezi kumaliza siku tatu.
Mara ya mwisho kumposti Uncle Shamte hapa ni juzi.
Juzi.
Mama Dangote, yani Mama Dangote
No.
Mama Dangote
kumposti Uncle Shamte.
Ilikuwa ni jana, ilikuwa ni juzi saa 6 ambako ilikuwa ni siku ya birthday ya
Mama Dangote ameuliza Mama Dangote kumposti mume wake mara mwisho.
Mama Dangote kumposti ni kitambo kitambo.
Mume wake.
Unajua sometimes pia mtu anaweza kuwa ni busy na kazi.
Ya wako busy, alafu unampost katika engo ipi? Kuna kitu labda au sio kumpost post tu hivi. Unajua kama kuna
Labda pia Uncle Shamte unajua mwanzo labda alikuwa anapostiana kwa sababu alikuwa pia na muda wa kupiga ma photoshoot. Sasa hivi labda Uncle Shamte yuko busy na kazi.
Alafu kama kuna, unajua hata siku hizi akina Mama Dangote kuposti vitu kwenye event fulani.
Hamna muda wa kwenda photoshoot.
Yaani kuna kitu amemposti Diamond anamuishi, anamposti Diamond labda ni tangazo la biashara zao, mambo ya endorsement hizo nazo, ndio hivyo anakuwa anafanya hivyo.
Kumposti Uncle Shamte sio kumposti Diamond. Yaani either Uncle Shamte kuposti post akiwa yupo na Mama Dangote au Mama Dangote kuposti post akiwa yupo na Uncle Shamte, kwa sababu kipindi cha nyuma kama nakumbuka, kabla miezi 3 mbele, naamini miezi 4 5 nyuma, zilikuwa kumaliza wiki kwamba mmoja
Kuposti ya Mama Dangote.
Sasa ndio hiyo sasa kutokana na
hajamposti mwenzake.
Labda ubizi.
kuna na ndio hiyo sasa kutokana na nani? Ndio hiyo sasa kutokana na kina Mwijaku wanakuwa wanasema inawezekana wameachana ni kwa sababu ya kutopostiana, lakini ubize wa kazi. Mimi naamini hivyo.
Ubizi sometimes wa kazi, ya ubizi wa kazi. Kama mtu anakuwa anarudi jioni, muda hata kwenda photoshoot kupiga hamna ya nini yote hayo. Lakini naamini watu hawajaachana na wapo wote, mama pamoja na Uncle Shamte.